Maliza.
Eh?
Namba za simu.
Zaliva umecheka.
Namba zetu.
Sasa shida yako nini? Mbona umecheka?
Okay, jamani,
Mimi nawapenda from my heart, wananijua.
namba zetu jamani, haya.
Namba zao. Mimi nawapenda from, yani kutoka moyoni, Shema wanajua. Yani mimi napenda wanavyopendana, wanavyoongozana, wanavyosapotiana.
Ah.
Mimi nishakuwa na mahusiano na mwanaume ambaye hasapoti kazi yangu hata kidogo.
Eh?
Kwanza nikichelewa kurudi anaona kama nimetoka kwa wanaume.
Haya sasa.
Umeona sasa, hebu imagine unapata mtu ambaye yani mnasapotiana, mnawaza jambo moja, vision wenu moja, mission moja, mnawaza ni ngumu sana.
Eh. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Sali sana funga meza.
Mhm.
Na ndio hiyo ilikuwa ndio mipango ya Mungu.
Yeah.
Na ukipata hicho maanake lazima mtafanikiwa.
Yeah, kabisa. Na mimi naamini Mungu atanipa kama nyie wa kwangu atapatikana.
Ukipata hicho lazima mfanikiwe. Uvumilivu tu, uvumilivu.
Na yani na kila mtu anaweza akapata mtu wake sahihi. Ni kuwa tu na hayo maarifa kichwani tayari kwamba we sasa hivi hutatafuta bwana mwenye hela akuonge tu afu basi.
Yeah.
Sasa hivi wewe nawe kwa sababu una kazi, unataka furaha, unataka mtu ambaye na yeye of course amejenga maisha yake, sio tegemezi.
Sasa hivi nataka furaha.
Maana pia tusichokisema hapa ni kwamba hatusemi wanaume wawategemee wanawake au wanawake wawategemee wanaume.
Balance. Hapana.
Lazima kwanza kabla hamjaingia kwenye hayo majukumu, kwa sababu mnaenda kuzalisha familia, itahudumiwa vipi? Lazima wewe kwanza kuwe na mipango ya nyinyi kujitegemea.
Lazima kuwe na mipango, partnership.
Je, unajitegemea? Unaweza kula? Sio lazima uwe bilionea, lakini umepanga chumba kimoja hata Manzese, unaweza kukilipia?
Hawezi.
Hauwezi. Sasa unaenda kutafuta mwanamke wa nini? Pambana kwanza, mudu gharama zako za maisha, uwe ni msichana uwe ni mvulana. Sasa fikra zetu, wasichana wengi wanatafuta bwana wa kumlipia kodi ya nyumba, kuanzia anapopanga chumba kimoja anataka mwanaume amlipie. Saa nyingine anataka amlipie nusu ya, wanaita upande au nyumba nzima, wakati huyo bwana anayetaka amlipie yeye mwenyewe ana chumba kimoja, ila wewe unataka mwenzio akulipie upande.
Nyumba nzima.
Umeona tunapoanza kuharibikiwa. Kwa hiyo mwanaume anaanza kukutreat wewe kama kitu.
Ndio. House girl.
Yani kama kifaa ambacho yeye anataka tu kwa matumizi yake. Na matokeo yake ndio maana unakuta hakuna hata respect kwenye mahusiano.
Na kuna upande wake wa pili, na ndugu zetu wengine wa kiume nao kuna upande wake ambao ndo nimesema key au ambao wanataka kulelewa sasa.
Kwa hiyo
Key inakuja kwamba ni kwa sababu again wamekosa malezi ya wababa nyumbani.
Malio.
Nyinyi wakati mko busy mnahangaika na wanawake huko nje na michepuko, watoto wenu wa kiume wanakosa malezi.
Watu wenu wanaharibika.
Wanakosa malezi ya kuwa na mwanaume kuwaonyesha jinsi ya kuwa simba, how to be a lion. Wanabaki tu wamekaa kaa tu, tunahangaika, mnatoa milioni 20, 30, wakasome wapi wapi. It means nothing. Hizo shule watakasoma elimu sio elimu ya kumfanya yeye awe binadamu Mtanzania ambaye atawajibika, atafanya kazi. Knowledge ambayo haina maarifa, knowledge ambayo haina life skills haina maana yoyote. Umeona? Shida ndio iko hapo.
Namba za simu.
Haya, namba zetu kwanza.
Kwanza ile nani yenu ile ya dada nini inaitwa?
Kwanza sisi tuna taasisi inaitwa Haki za Wanawake. Hii ni NGO ambayo kazi yake kubwa haki za wanawake, kama yote tunayozungumzia hapa, kwa sababu tuko kwenye mfumo dume ambao umedominate. Sasa ndio maana ili shirika likaitwa Haki za Wanawake. Maanake kuna haki nyingi za wanawake za kupata elimu, za kufanya kazi na kumiliki uchumi, za kuishi maisha ambayo wanayataka. Hizo zote ni haki za wanawake, alimradi hawavunji sheria. Wanaishi kwenye nchi ya amani na wanadumisha amani. Lakini nikiweka zangu kucha kama hizi usiniulize, kwa sababu ni haki yangu, nimechagua kuishi hivyo. Kwa hiyo taasisi inaitwa Haki za Wanawake.
Ndio. Wanawake.
Then tuna mradi unaitwa Wanawake Live. Huu ni mradi unaofanya awareness kwa ukubwa sana kuhusiana na haya masuala ya usawa wa kijinsia. Na usawa tunaozungumzia sio wa magharibi, ni usawa wa Mungu aliyemuumba mwanamke na mwanaume, na mwanaume akapewa majukumu ya uongozi kwa mwanamke. Sasa sio ukandamizaji dhidi ya wanawake.
Ndio. Ndio.
Manake tumiliki fursa sawa wote za kielimu, za kiuchumi, kazi za nyumbani tushirikiane. Hilo ndio lilikuwa kusudi la Mungu kumuumba mwanamke na mwanaume, na wote tukaambiwa tushirikiane.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo Wanawake Live ndio inafanya hiyo kazi. Then kuna wale wanawake wengi ambao hawana kazi, wanahitaji kuanza kupata pa kuanzia.
Ndio.
Kuna mradi wetu unaitwa Wadada Center. Huu ni mradi ambao kuna watu wengi sasa wanahitaji wasaidizi wa kwenda kufanya kazi majumbani au wafanyakazi wa majumbani. Kwa hiyo unaajiri hao wafanyakazi ili na wao wapate pa kuanzia, kwa sababu sasa hapo ndio sehemu ambayo mimi nilianzia maisha. Licha ya kwamba mimi sasa hivi ni mkurugenzi nafanya shughuli zangu, lakini kazi iliyonipa mtaji ni kazi ya nyumbani. Kwa hiyo na huo mradi tuliuanzisha kwa sababu Tuligundua kuna kundi kubwa la wanawake bado hawana pa kwenda, afu ni maskini. Wengine mpaka wanakimbia ndoa zao zenye ukatili, wanaamua tu wakaanze upya kazi za nyumbani, which is okay. Kwa sababu kama hakujipanga alafu ndoa yenyewe inawaka moto, afanye nini? Na kwao kwa mila zetu unafukuzwa, rudi kwa mumeo, hatukutaki. Kwa hiyo wanaona wakimbilia kwenye kuanza kutafuta mitaji yao midogo ili wakafanye biashara. Kwa hiyo huo mradi unaitwa Wadada Center, lakini kwa watu ambao sasa wameelimika, wanaamini kwamba kwenye haya maisha kuna kusaidiana, sio tena majukumu ya nyumbani ni ya mwanamke. Mwanamke naye ana majukumu mengine, aidha ni mfanyabiashara au ni mjasiriamali, ni kiongozi, ni nani. Kule nyumbani kwa vyovyote tunahitaji mtu ambaye atasaidia baadhi ya majukumu. Kwa hao wenye fikra za kimaendeleo wanakuja wanapata watu ambao watawasaidia nyumbani, wakati wao wakiendelea kwenye yale majukumu makubwa ya kupeleka familia mbele kwenye maendeleo. Kwa hiyo mradi unaitwa Wadada Center. Kwa hiyo kwa ujumla wake, kama watu wanahitaji kuja kufanya kazi na sisi kwa namna yoyote ile, tunapatikana kwenye social media. Mimi natumia Joyce Kiria Official, lakini namba za simu tuna kwenye peji zangu pia kuna namba, lakini naomba nitaje 0713 13 77 77. Namba ni 0713 alafu 13 77 77. Angalizo ni kwamba hizi namba zetu ziko busy sana. Kwa hiyo kama unapiga alafu ukaona iko busy, tuachie ujumbe, tutakupigia. Yeah, tutakupigia. Lakini ni namba ambazo zinapokelewa na wasaidizi wetu. Hilo naomba pia niweke wazi kwa sababu mtu asije akasema mbona nimepokelewa na mtu mwingine. Wewe acha ujumbe, huduma yoyote unayohitaji, kama unahitaji kufanya kazi, kama unahitaji mfanyakazi, kama unahitaji kutualika kwenye platform yoyote ile, acha ujumbe, tutakurudia, utatufikia. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo.
Shem.
Mi niseme Watanzania nawapenda. Niseme tuna nchi nzuri ambayo tukisimamia vizuri tutafika mbali sana, lakini tuna kazi kubwa sana ya kimaendeleo ya kufanya, ya kuelimisha, kuhamasisha, lakini pia ya kusaidia watu ambao hawana uwezo. Sasa uwezo ni wa kimaarifa, na mimi kazi yangu ni moja, au niseme wito wangu ni mmoja, ni wale ambao ni wanyonge, wale ambao hawana watu wa kuwasemea. Na kwa sasa hivi wanawake wana shida sana Tanzania. Kuna ambao wanatambua hicho kitu, kuna ambao hawatambui. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa sababu tunafahamu msingi wa familia actually. Najua kuna filosofi nyingi unasema msingi ni mwanaume, lakini actually huu msingi wa mwanaume bila mwanamke ni shida. Kwa hiyo kama sisi wanaume ni msingi, tunatakiwa tuhakikishe wanawake wako sawa. Taifa letu halitaweza kuwa sawa kwa sababu wanawake hawako sawa. Narudia tena, Tanzania hatutaweza kuwa sawa, hatutaweza kufika kokote kwa sababu wanawake hawako sawa. Kuna machozi mengi ya wanawake, kuna mateso mengi ya wanawake, kuna vifo vingi vya wanawake, kuna vilio vingi vya wanawake. Hatutafika kokote kama hatujafanyia kazi hili jambo.
Sawa, huyu ni shemeji. Mimi namalizia kusema wanawake hawajiamini.
Ha.
Hey.